Siku moja jioni, katika mji mmoja kulikuwa na basi lililokuwa likisafiri kutoka mji mmoja na kuelekea mji mwingine. Abiria walikuwa ni wengi ndani ya hilo basi. Basi lilikuwa ni kubwa. Wakati wakiendelea na safari, mvua kubwa ikaanza kunyesha, huku ikiambatana na radi kali, lakini dereva hakuonesha kuogopa wala abiria wakaendelea na safari. Mara wakati wanaendelea na safari, radi ikaendelea kulifuata gari, kila wakienda radi inapiga karibu na gari. Basi lile kana kwamba lilikuwa likionyesha kwamba radi lilikuwa ikifuata gari. Basi dereva wa basi lile akasimamisha pembezoni mwa mti kama mita 5 kutoka kwenye umbali wa mti. Dereva yule akawaambia abiria, huku ndani kuna mtu ambaye leo ni siku yake ya kufa. Watu wote wakashtuka. Tena akazikiza, kuna mtu leo ni siku yake ya kufa, tena kufa kwa radi. Ili tusife wote, nataka kila abiria ashuke akaguse mti, ili anayeenda kugusa mti ule, ikiwa ni siku yake ya kufariki, aweze kupigwa na radi na afariki, lakini wengine wasije wakafa kwa sababu yake. Watu wote wakaanza kutetemeka. Dereva akawa wa kwanza kushuka, akaenda kagusa mti ule akarudi. Kisha wakaanza kushuka abiria mmoja baada ya mwingine. Wakashuka wa kwanza, akaenda akagusa mti ule na kurudi. Wakafanya hivyo hivyo, kila abiria alishuka, wote wakaisha, lakini akawa amebakia abiria mmoja ambaye hakwenda kugusa mti na kurudi kwenye basi. Abiria yule aliyekuwa amebaki alipata wasiwasi mkubwa, huku akiogopa kwenda kugusa mti ule kwa sababu alizani kwamba ataweza akafariki. Basi abiria wote wakamkazia macho kwa hasira, wakamwambia ashuke akauguse mti ule, ili ikiwa ni yeye ni siku yake ya kufariki asije akasababisha na wengine wakafariki. Akawa anaogopa kufa, akagoma. Wakamlazimisha kwa nguvu sana, wakamtoa nje yule abiria akiwa amefumba macho na kwa huzuni kubwa, akijua ni siku yake ya kufariki. Akaenda akaugusa mti ule. Hamad bin Vu, radi kali sana ikapiga lile basi. Abiria wote waliokuwa mle ndani ya basi wakafariki pale pale. Kumbe uwepo wa abiria yule ndo ulikuwa unazuia wale abiria wengine wote ndani ya basi lile wasiweze kuzurika na radi. Mafunzo: unapofanikiwa huwezi jua uwepo wa nani umefanikisha mafanikio yako. Usijichukulie sifa na utukufu peke yako, bali wapatie sifa na wengine, bila kusahau kurudisha utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Unaweza kujiona huna thamani sehemu popote pale, darasani, kazini, mathalani kwenye basi, barabarani, bila kujua uwepo wako ni wa thamani sana kwa ustawi wa wengine. Usimtegemee wala kumnyanyasa mtu au jirani yako. Huwezi jua uwepo wake ni una thamani gani sana kwako. Huwezi jua uwepo wake unagusa nini katika maisha yako. Basi ndugu yangu, nawe unayesikiliza story hii, usisahau kusubscribe na kukomenti neno lolote la kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa kuwa tuna umuhimu katika dunia hii, kwa kuwa katika dunia hii kila mmoja ana thamani. Basi kama umeweza kupata somo na kujifunza kuwa hata nawe ulipo, japo na hali duni ya maisha na ugumu wa maisha na chochote kilichopo maishani, lakini bado na wewe unaye thamani, tena thamani kubwa sana